Chama cha Wiper kimetangaza uongozi mpya wa chama hicho kwa kumteua aliyekuwa waziri Jamleck Kamau kama mwenyekiti wa chama, mbunge wa Nyali Junet Mohamed kama naibu kinara wa chama na wakili Ndengwa Njiru akiteuliwa kama msemaji wa kwanza wa chama hicho. Kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka akieleza kuwa uteuzi huo utapanua na kuleta mwamko mpya katika uongozi wa chama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Has told Kenyans that the Commission cannot hold elections in the current environment. I ask Ethekon plainly, what does the law actually say? The Constitution fixes the date of the 2027 general election. The Elections Act, under Section 55B, gives the Commission narrow, specific power to defer voting, not the whole election, but particular polling stations, particular wards or constituencies, not only where there is a real and immediate threat of a breach of peace, a natural disaster.
I will be serving as the chairman of the party that is producing the sixth president of the Republic of Kenya. Our work is well cut out. Starting immediately, we will be moving literally to almost all the counties that we have in this country. We are going to ensure that Wiper Patriotic Front is in all wards, in all constituencies, and in all counties of the Republic of Kenya.